Mungu Mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya ahadi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote, kwako wewe ulimwengu wote unafunikwa, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kulinda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristu mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilizoanza na kukua kwa namna ya ajabu, na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamaa na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wawaweke wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata wakaweza kutawala na kurahisisha zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili wawako makasisi wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi iliyoangana na mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika kutimiza nyakati, Baba mwema ulimtuma mwanao duniani, yaani kuhani wa imani yote. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, akawafanya mitume wako waliotakaswa katika ukweli washiriki utume wako. Hao nao waandamizi na kutangaza neno katika kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, e Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hao hadhi ya upadri, utie upya moyoni mwao roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja ya pili ambayo wamepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema wa daraja yetu, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia na njia ya mahubiri yao kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altarini pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kuishi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwako na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako.
Naomba hayo kwa njia ya Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Kwa sala hiyo sasa maombi zetu rasmi kwa padre wapya, tunaomba tuketi chini, alafu sasa.